In their houses.
Na wafungwa wanaotumikia kifungo cha muda mrefu katika gereza la Nakuru walisherehekea sikukuu ya Jamhuri kwa njia ya kipekee. Usimamizi wa gereza hilo ukiwapa nafasi kujumuika na familia na marafiki zao moja kwa moja na vilevile kuwazawadi na kupata mankuli wanayoyapenda. Hii ikiwa ni njia moja ya kuwatia moyo wafungwa hao wanapoendelea kutumikia vifungo tofauti na kurekebisha tabia. Ken Gachuhi anaarifu.
Huku sherehe za kuadhimisha sikukuu ya Jamhuri zikishamiri kote nchini, taswira ilikuwa hiyo hiyo katika gereza la Nakuru, wafungwa wakipata nafasi adimu ya kujumuika na familia na marafiki zao. Pia ilikuwa nafasi kwa wafungwa hawa kupata vyakula wapendavyo na ambavyo hawawezi wakavipata katika mazingira yao sasa.
Mimi nimefungwa miaka 15, nimesukuma miaka 8 gerezani, lakini leo nimefurahi sana kwa kutembelewa na familia yangu.
Hata nimeona mtoto yangu, mjukuu yangu wameniletea kitu hapo kidogo, ambapo inanifurahisha sana. Nimekaa muda mrefu bila kuona, lakini nimeshukuru wamekuja wakikumbuka, kumbe kuna kitu naweza furahia wakifika.
Hapo nimekaa sasa kama miaka 11 bila kupatana na familia nyumbani, lakini kama sasa tumefurahia bila wamekuja kutuona.
Ilikuwa furaha isiyo na kifani, kwani siyo kawaida wafungwa kutembelewa na jamaa zao na kutangamana nao kwa ukaribu, kinyume na awali ambapo wao huonana wakiwa pande tofauti za kioo.
22 ndivyo wanakama hapa kwa kioo hivyo, tunaonana nao then wanaenda, but si kama wasai venye saa tumeonana nao mpaka tunasalimiana.
Naonea mtu yako kwa kioo ni kama yani hata muelewani, kwa sababu mnaweza simama pale karibu watu 5, 10 na kila mtu anataka aongee na mtu yake na muelewani.
Hii ikiwa changamoto kuu kwa wafungwa kama Jacob Gitau ambaye ana tatizo la kusikia. Nafasi kama hii ikiwa muujiza kwake na dadake aliyemtembelea Jumanne.
Shida ingine nakuletea masikio karibu pale kwa kioo, saa ingine kioo pande ile mimi siwezi sikilizana naye, lakini hapa nikiwa hapa karibu ninampelekea masikio na ninasikia vile anasema.
Leo nimefurahia juu tumekaa pamoja tukaongea, tukakaa pamoja after kukaa sana bila kuonana.
Pacha hawa wanaotumikia kifungo cha miaka 20 wakipata nafasi ya kuonana na wake na watoto wao miaka 2 kabla ya kumaliza kifungo.
But we just found ourselves in prison because of a business deal that at the end of the day didn't turn fruits because the witnesses lied on their side. We didn't formalize with the complainant so well. What we are just happy with is sharing with the families.
It is a day that we need to put in our calendar, as Nakuru Main Prison calendar, that will be marking 8 quarterly.
Ken Gachuhi, KTN News.
Wakulima wa majani chai kaunti ya Kiambu wanalalamikia malipo duni wanayopokea licha ya thamani ya dola dhidi ya shilingi ya Kenya kuwa na kiwango cha juu. Wakulima hao kutoka Gatundu Kusini wanasema kwamba hawafahamu mbona malipo yao ni duni, ikizingatiwa kwamba wanunuzi wa chai kutoka